Okay. Huu mlinzi yani huu. Odi.
Nani?
Ina maana muda wote hujasikia?
Ah, bosi.
Ina maana muda wote tunagonga mlango ulikuwa hujasikia?
Nilikuwa mbali kidogo.
Ulikuwa mbali, ulikuwa unafanya nini? Ah, dada, karibu ndani.
Karibu.
Asante.
Mpokee mgeni mzigo.
Marahaba.
Ah, sogea mbele. Wapi tuko? Tuko mbele. Ah, asante. Ah. Nimechoka mke wangu. Huyu si dada wa kazi ambao nilikwambia kwamba atafanya utaratibu ili kusudi kidogo uweze kusaidiwa na upate muda wa kupumzika.
Dada wa kazi.
Mke wangu, unafanya nini? Wewe unafanya vitu vya namna hiyo? Kwani dada kaa hapo chini. Naomba ukae.
Huyu Ndani kwangu.
Kwani huyu dada ana shida gani? Ana shida gani huyu dada?
Hapana.
Usiwe na wasiwasi. Huyu ni dada wa kazi. Cha kwanza kabisa nataka ahakikishe ndani panakuwa safi. Nataka pia ahakikishe anapika vyakula. Unapokuwa kazini mke wangu, unarudi unaoga, unakula chakula unapumzika. Au kuna ubaya gani? Shida iko wapi?
Mimi nitaka dada wa kazi lakini sio kwa.
Kwani huyu ana ubaya gani?
Dada wa kazi anazidi mama mwenye nyumba.
Eh.
Kweli?
Hapana, hakuna kawaida. Yaani sasa hivi wengi wanakuwa dada wa kazi ambao wanakuwa smart lakini na bure. Unataka wadada wa kazi wa kutoka kijijini wachafu wachafu ndio unaohitaji hapa nyumbani. Huyu ni dada wa kazi mzuri, atatekeleza majukumu yake vizuri. Mke wangu, naomba umpe nafasi ya kufanya kazi vizuri huyu dada. Kwani shida iko wapi? Shida iko wapi? Dani, unapoona huyu dada wa kazi ambao nimemleta leo na yule alioondoka, si wapo sawa? Basi shida iko wapi?
Hivyo huwezi kujua kwa sababu mama kidogo mtu wa dini, Mungu anaweza akawa mpa maono.
Maono gani kwenye, yani mfanyakazi na maono inaingilia naye? Huyu ni mfanyakazi wa nyumbani, anakuja anakusaidia kazi, anatusaidia kazi za hapa nyumbani, atapika chakula na wewe utakula. Ana shida gani huyu dada? Mpe mzigo huo mamako.
Ndio niingiza ndani kwako.
Chukua mzigo mpe mamako apeleke ndani. Unaenda wapi?
Uingie ndani
Kwani shida iko wapi?
Mambo ya ajabu.
Shida iko wapi?
Shida iko wapi?